إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Bismillahirrahmanirrahim. Je, wajua kwa nini Mwenyezi Mungu alimwamuru Nabii Lut asiangalie nyuma wakati anaangamiza watu wake? Ni kisa na hikaya inayotikisa ulimwengu na nyoyo za binadamu kutokana na dhambi ambayo watu wale walikitenda, na kwa masikitiko makubwa ni dhambi ambayo jamii yetu imeweza kulikubali kwa namna moja ama nyingine, na vile vile yapo mashirika wanaotetea dhambi hiyo ambayo ilipelekea watu wa Nabii Lut alayhi salatu wassalam kuangamizwa na kuweza kufanya ardhi yao kudidimia kwa juu chini na chini kwa juu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee au tusikilize kisa hiki, ni kwa nini Mwenyezi Mungu alimwamuru nabii wake kutotazama nyuma pindi ambapo anamtuma malaika Jibrail kuweza kuteketeza ardhi ya watu wake kutokana na dhambi waliokuwa wakitenda. Lakini kabla ya yote na kabla ya kuanza, kama ndiyo mara yako ya kwanza kufuatilia masomo yetu haya, basi nakushauri ubonyeze subscribe, bila kusahau kubonyeza kengele hapo pembeni itakayokuwa ikikupa taarifa zote pindi ambapo tunapokuwa tunaweka masomo yetu, mafunzo yetu na vipindi mbalimbali ambavyo tunavyoviweka katika channel yetu hii. Tukiangalia watu wa Nabii Lut ni kundi la watu ambao waliishi katika kijiji kiitwacho Sodoma na Gomora, na kilikuwa katika milima ya Palestina na Jordan ya leo. Na jina hili walipewa kufuatia jina la nabii wa Mungu Lut. Mwenyezi Mungu alituma nabii kwa kila jamii ili kuwatoa katika giza na kuwaongoza kwenye nuru, isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumwa kwa watu wote. Kwa hakika ulienea uovu uliokuwa mkali katika jamii ya watu wa Nabii Lut alayhi salam, uovu ambao ulikuwa ni ushoga, na walikuwa wakitenda uovu huo hadharani, uovu ambao ulikuwa ni kuwaendea wanaume wenzao badala ya wanawake. Nabii aliwaonya hatari ya maasi hayo na uharamu wake kufuatia amri ya Mwenyezi Mungu, na akawaonya juu ya adhabu ya Mungu ili warejee kuacha kile watendacho. Lakini waliendelea, isipokuwa kundi dogo miongoni mwao waliomwamini Nabii Lut alayhi salatu wassalam. Hivyo wakastahiki adhabu ya Mungu kwa kukiuka maagizo yake. Kwa minajili hiyo, Mungu alimwamuru nabii kuacha mji yeye pamoja na watu wake, na kuacha mji huo katika nyakati za usiku ili kuweza kutimiza adhabu ambayo aliyowaahidi kupitia nabii huyo mtukufu. Mwenyezi Mungu akawaamuru wasitazame nyuma, kwa sababu ikiwa wataona yanayowapata watu wao watashtushwa kwa hofu kali na kile watakachokiona, na kwa sababu wataweza kuona kijiji na ardhi walioishi ikiwa katika mbawa za malaika Jibrail na ndege zilizotumwa kuwadondoshea mawe ya moto na kuibeba ardhi yao na kuishusha chini kwa mara nyingine kwa kasi zaidi ya umeme na kuigeuza juu kuwa chini na kinyume chake. Na hayo ni matokeo ya matendo na uovu wao waliokuwa wakiutenda katika kipindi cha Nabiyullahi Lut alayhi salatu wassalam, dhambi ambayo imeshamiri katika jamii zetu za leo na mashirika mbalimbali kuyasapoti na kuviunga mkono vitendo hivyo vya kinyama. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na madhambi hayo na balaa zote ambazo zinazopatikana Kutokana na kitendo hicho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wabillahi tawfiq.